Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ili utoboe kwenye industry ya Marekani ni lazima ukutane na watu kama kina Pdiddy kwenye ili kuweza kutoboa, au ni hizi tunadanganyana huku kwetu Tanzania? Kuna ukweli kwenye hilo?
Kila industry ina wanaitwa kwa Kiingereza wanasema the gatekeepers. Kila industry, na hata hapa Tanzania wapo. Sisemi kwamba wana tabia kama za huyo uliomtaja. Hizo tabia zake ni sexual preferences zake. Umeelewa? Wako watu hapa Tanzania, naomba nikwambie ukweli, bila rushwa ya ngono kwa mtoto wa kike hutoboi. Na wako iwe hapa, iwe Kenya, iwe Uganda, iwe Marekani, iwe Ghana, every entertainment industry ina gatekeepers ambao usipowafurahisha hautafurahi.
Yaani hiyo ipo kabisa.
Hiyo ni dunia nzima, na hapa Tanzania wapo wako mpaka leo. Hamna haja ya mimi kwanza kuwataja. Sisi ambao tuko kwenye industry tunawajua, iwe kwenye bongo movie, iwe kwenye mziki, tunawajua wote. Na ni wachache, sio kwamba ni wengi. They are so powerful, lakini they make or break you. Kwa hiyo Diddy tu ni mfano mmoja. Wako wengi, wako kibao tena wa kizungu, wazungu sasa ndo usiseme kwenye entertainment industry ya kule. Diddy mbona mdogo sana kwenye makers, gatekeeper. Ni kweli aliwezeshwa na wazungu. Lakini kuna watu ambao wako nyuma yake ambao wao wenyewe, sio kwamba nazungumza vitu ambavyo nahisi vinaongelewa sasa hivi kwamba yeye mwenyewe ili afike pale aliko kuna vitu ilibidi afanye na hawa wa huku ili wampe hiyo power. Umeelewa? It is just normal. Yani watu wanashangaa kama, lakini kwa sisi ambao tuko kwenye industry ni vitu vya kawaida. Hata hapa Tanzania itakuja kutokea. Kuna wasanii baadaye watakuja kuanza kuropoka. Kuna ambao walitaka kuropoka lakini wakanyamazishwa. Ndio, lakini gatekeepers ni kitu cha kawaida.
Kuna ile ambayo nimeona watu wamekuwa, nimeangalia mitandao ya Nigeria na Tanzania pia. Tanzania Diamond watu wanamwataki baada ya kukutana na Diddy kutokana na kesi ambazo zinamwandama sasa hivi. Nigeria nimeona pia Burna Boy ana pages za Nigeria zinamwattack sana. Hawa wasanii walikosea kukutana na Pdiddy kutokana na kile ambacho kimetokea sasa hivi, na ndio maana watu wanawavalisha image ambayo wakati mwingine pia itakuwa kuja baadaye, itakuwa naiona itakuwa ni ngumu sana wao baadaye kujisafisha pia.
Hamna kitu cha kujisafisha. Kama wangekuwa na hizo tabia, unajua, okay, kwa msanii wetu si, unajua Burna ukiangalia baada ya kuanza kujiattach na Pdiddy, career yake ilishoot haraka sana. Sawa. Kwa hiyo huyo tunaweza tukamfikiria. Lakini na ukiangalia career ya msanii wetu imeshoot wapi? Tangia ameenda kwa wapi? Ni kawaida, yani ameendelea vile vile. Lakini Burna, mimi naweza nikasema kabisa mtu kama Burna career yake ilibadilika sana. Baada ya yeye kuwa chini ya Diddy. Nakumbuka kabisa yeye ilitamkwa kabisa. Sawa, huyo tunaweza tukasema kama mwenzetu vipi? Au na wewe na yeye alipitia mambo hayo, lakini msanii wetu kaenda, karudi, ameendelea kufanya, career yake imeboost kwa Marekani. No. Kafight mwenyewe wimbo wake huwa sasa hivi hapa ndo unaona angalau ame hit international, lakini sio kwa sababu kupitia mgongo wa nani? Hajawahi kuwa chini ya Diddy. Unajua hiyo ya Burna walikuwa na mkataba kabisa.
Alisimamia albamu yake moja hivi sasa.
Alisimamia albamu yake, ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo yule sawa, wa kwetu hapana, lakini kwa sababu huyu wa kwetu ana haters, watu media nyingi za online zimeamua kuitumia kama clickbait. Umeelewa kwamba au na yeye alifanya. Sasa kama angefanywa hivyo, si career yake ingekuwa kama ya Burna. Tuongee, yani tutumie tu nani logic. Lakini his career has never changed. Haijawahi kubustika hata siku moja kwa ukule. Unaelewa? Kwa sababu ingekuwa hivyo basi huyu wa kwetu angekuwa level kama Tyla. Kwa sababu Tyla is definitely an industry plant. Mtu akiamua kukubaku unakuwa kama vile, yani unatoka South Africa ghafla eti unawafunika mpaka wa Nigeria from nowhere.
From nowhere.
Sasa yule unaona kabisa kuna watu wako nyuma yake, lakini msanii wetu hajawahi kubadilika.
Yani career yake haijawahi kubadilika. So no, I don't support it kwa kwetu. Lakini kwa Burna, kwa sababu alikuwa na mkataba na kweli career yake na nini career yake tunaomba isiwe kweli.
Isiwe kweli. Watu nilikuwa naangalia video yake moja hivi anapokelewa na Burna Boy, kiukweli yani comment ni mbaya kusema kweli.
Of course lazima, kwa sababu tayari it's a scandal. Na kweli kwa sababu yeye tuna wasiwasi kwa sababu yeye kweli Diddy inaonekana kweli alisaidia career yake ya muziki ku advance. Kwa hiyo na ukiangalia watu wanabaki tu 1 plus 1 is 2, lakini hatuwezi jua. Ndio maana nasema kwamba ana hiyo pressure kwa sababu kwa Kiafrika by now anatakiwa kuwa na watoto hata wa kusingiziwa kwa maadili yetu.
Unaiona baadaye ita backfire hii kitu kutokana na hii image ambayo watu wameibeba sasa hivi.
Kwake yeye definitely, kwa kwetu wala I don't think so. Hamna kitu hapo. Sema tu watu wameamua kwa sababu ni mtu ambaye ukimwona wameamua kumwandama wa kwetu, lakini wa kwetu if you look at the results hajawahi kusaini mkataba na nani kumsimamia project. Na ukiangalia kazi amekuwa anazisimamia yeye mwenyewe even baada ya yeye kurudi kutoka kule. Lakini kwa Burna it's very important team yake imanage hii crisis, kwa sababu ni kweli ukisema uiache inaweza ikaenda kokote ika affect nani career yake.
Nilimwona pia nani Babtale jana alizungumza pia akasema kwamba waliitwa pia na wao juu kwenda kuonana naye kuangalia movie chumbani. Swizz Beatz akawa mkali kwenye hilo jamaa kana. Inawezekana pia zinazozungumzwa kuna hizo element na mshikaji pia
Kwamba alikuwa mkali.
kwa yeye Diddy inavyozungumzwa, lakini
Yaani Brother Swizz alikuwa mkali kwa nani?
kwa mshikaji akasema no guys kule msiende.
Hataki waende. Kwa sababu unaweza kuta yeye kuna vitu anavijua alikuwa hataki viwatokee. Unajua wale ni walikuwa ni wageni wa Swizz kama sijakosea.
Yeah, kweli.
Kwa sababu yeye ndo alikuwa na host. Kwa hiyo hutaki kitu chochote kibaya kitokee. Mimi sitaki kukupeleka wewe sehemu vikatokee baadaye utaniambia da kweli master.
Baadaye.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna hiyo kwamba Swizz kwa sababu aliwapokea, alikuwa na labda kuna vitu alikuwa anavijua ndio maana alikuwa mkali kwamba nyie msalimieni huyo hapo, lakini baada hapo twende zetu tu twende.
Hold. Mzee.
Unaweza kuta kuna vitu hivi ambavyo vimetokea sasa hivi ni kwa sababu alikuwa anavijua since then alikuwa hataki, lakini angekuwa hawajali si angeachia tu waende. Sasa hizi tungekuwa tunazungumzia kwamba msanii wetu huyu anashinda nani BET, anashinda sijui Emmys, Grammy.
Nami. Afu ikatokea na hii.
Lakini mimi ninavyowajua Watanzania, we angedundwa. Watanzania bwana, sisi na hayo mambo.
Ingeshikiliwa sana.
Wasanii, yaani sisi Tanzania tuko very sensitive nayo mambo. Wewe girlfriend wako tu kukushika sehemu ya makalio hutaki bongo.
Yeah.
Umeelewa? Bongo tu, yani girlfriend wako kabisa akikufanya hivi, yani unaongea mpaka wiki ijayo. Kwa hiyo kama yeye angetaka kufanya hayo mambo, angepokea kipigo, labda kama mabouncers wake walikuwa wako mbali. Sisi hatuna huo utamaduni. Sisi tuna utamaduni. Kama ni rushwa za ngono, wana sana sana ni kwa jinsia tofauti. Unaona, unaweza kukuta kuna mwanamke ndo anaweza akakuempower, anataka kwa hiyo anaomba rushwa ngono, au mwanamume anataka kukuempower wewe mtoto wa kike.
Yeah. Hiyo nani?
Hizo tunazo Bongo, miaka nenda rudi. Lakini hizi za hiyo nyingi, hiyo ya kama inayoongelewa kwa Bongo kwenye industry yetu, mimi sijaisikia.
Lakini Master, nilitegemea kwenye hili industry yetu ingeonyesha ushirikiano kama kile ambacho umekizungumza. Umeenda strict, umezungumza kabisa Diamond kwa unapomfahamu wewe hawezi akafanya vitu kama vile, na umezungumza fact kabisa, tungeona hichi na hichi kweli tungekuwa na wasiwasi. Lakini kuna watu ambao ukiangalia, kuna wasanii wakubwa, kwa mfano kuna msanii mkubwa jana aliulizwa, alivyoijibu inaonekana kama alikuwa anatupa kijembe. Yaani kama like wewe unaizungumziaje hii kitu? Ah, mimi naona bwana, mimi kwanza msanii sitaki hata kumsogelea. Yaani kama unajua kuna ile kama unaishabikia hivi. Aulizwe yeye kipi alitokewa. Do you think kwamba ni sawa hiyo ama wasanii pia kwa nini tusiwe na hiyo kitu bana, Msanii mwenzetu bwana, una nini?
Ndio maana nasema mara nyingi unatakiwa kuongea kwa hoja. Mi nimetoa hoja zangu. Kama angekuwa amejisacrifice tungeona matunda yake. Kama ndio maana yule wa Nigeria tuna wasiwasi kwa sababu matunda tumeyaona, lakini huyo wa kwetu no. Huyo wa kwetu tu ni kwamba ana haters wengi. Ndio maana nikaongea awali. Unajua pale inapotokea changamoto kidogo utaona haters hapo hapo lazima na wao waende waongezee maumivu yao. Ni kwa sababu tu he's on top na ana haters wengi, ndio maana watu they've jumped at it. Lakini ukitumia logic it doesn't make sense at all. Yani, umeelewa? Yani ukitumia logic ndogo tu it doesn't make sense at all, kwa sababu tungeona matunda yake. Lakini ndo hiyo chuki. Ndio maana wale ambao wanaona kwamba tuna wasiwasi naye sasa, itakuwa tu alifanya. Sasa alifanya, alafu yule ana shughuli ndogo yule angekuwa amefanya, mimi nakwambia saa hizi Tyler asingeona ndani. Unaona? Kwa yule akiamua kufanya kitu anafanya kitu massively. Umeelewa? Sasa yeye angeamua kufanya huo ujinga, trust me, asingekuwa level hii ambayo anayo sasa hivi. Kwa yule ambaye mimi namjua.
Lazima angeitumia ile effect.
Yule, yani yule ukimpa sentimita 10 anachukua yani mpaka Rombo, kutoka Dar mpaka Rombo. Yani yule ukimwachia tu hivi nafasi hivi anachukulia advantage. Ndio maana mimi najua kabisa sio. Na wale ambao wanaongea hivyo, that's just look at the facts. Unajua, unless wewe ni hater. Kama ni hater sawa, endelea kuongea. Mimi nawashauri waendelee kuongea hivyo hivyo.
By the way, unaiona hii inaweza ikawafanya wasanii wengine pia ambao walikuwa wanaanza kwenda international wakarudi nyuma wakasema kama international kwenyewe ndo mambo yale. Na uone kama sasa wasanii tunaanza kina Mario huku sasa watakuwa wanafikiria mara mbili mbili huko.
Sikiliza, msanii yoyote ambaye anafanya vizuri hapa Tanzania kapita kwa gatekeeper. Sio mambo yale, lakini anajua kupambana na industry ya bongo.
Okay.
Ni ngumu. Brother, ukiona mtu ni A-list, kwanza muheshimu. Hata kama umpendi miziki yake, hata kama umpendi, muheshimu. Kuna vingine hatuwezi kuongelea kwenye media hata siku moja. Sisi tunavijua, wewe unavijua, wewe ni mtu uko kwenye industry yetu.
Yeah, sure.
Vitu ambavyo hawa wasanii wanavipitia mpaka wanakuwa A-list. Umeelewa? Vingine hatuwezi, yani vingi hatuwezi kuviongelea, lakini sio ndio maana nikasema sisi hatujafika level ya kwamba kuna gatekeeper ambaye ana sijui chupa za mafuta 1000. Hatuna gatekeeper kama huyo. Lakini bado kuna changamoto nyingi sana kwenye industry yetu. Kwa hiyo msanii yote A-list anajua kabisa hapa nimepambana mpaka lakini hata kule ukitaka kupambana gatekeepers wako kibao. Gatekeepers wako kibao. Unaweza ukamkuta ni mwanamke akakwambia oh yeah you're fine. Le, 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 le. Sasa hivyo vipo tu. Yaani kwenye entertainment rushwa sana sana haiwagi hela. Yaani ni ngono tu. Mimi naomba niseme ukweli. Umenielewa?
Vanessa aliwahi kukizungumza hichi kitu pia.
Mimi sitaki kuongea kwa niaba yake, yeye ataongelea kwa wakati wake.
Namnukuu
Lakini hivyo unamnukuu. Hivyo vitu ndo changamoto kubwa kwenye industry yetu. Ndio maana watu wengi hawataki watoto wao wa kike waende kuwa wasanii. Yes. Yaani kuna siku hawa wasanii wa kike, unajua ile Me Too movement ya Ulaya, kuna siku kuna mmoja hapa fuse itafyetuka, ataanza kuongelea mambo ya hapa. Yaani hii nchi yani hali, yani ndio maana nasema haya mambo ya Diddy sisi yapo hapa.
itakuwa kidogo
Na tunayo mwaka wangapi sasa hivi, zaidi ya 25 years mimi niko kwenye industry.
hapa.
Yapo.
Oh.
Hatushangae kwetu sisi, hatushangae. Bwana, hata ukiajiriwa kwenye ofisi za kawaida unakuta bosi anakutaka, hataki kukupa promotion au anakuletea nani zengwe kwa sababu tu umekataa kulala naye au wewe kulala na yeye. Kwani si zipo hiyo? Yani ngono ni currency. Ngono ni currency kama hela. Kwa hiyo hata hawa, kwa hiyo hawawezi kukata tamaa wasanii wetu, tunajua kwa sababu ni vitu ambavyo wamesha hivyo hivyo ambavyo umekutana navyo hapa ndio utakutana navyo kule.
Zoea.
Labda hivyo vya mafuta hayo ndo vipya.
Bongo Trendy TV.